Habari ndugu jamaa na rafiki unayenisikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Kwa ushauri zaidi au kwa maoni zaidi au kwa video zote za mapenzi, basi ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe WhatsApp kwenda namba 071372 8736, na kwa yule ambaye upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kujipatia ushauri pamoja na video za siri za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa au wewe uliopo katika mahusiano. Leo nimekusogezea mbinu au hatua za kupiga bao tatu wakati wa tendo la ndoa au kurudia tendo la ndoa wakati baada ya kumwaga kwa wewe mwanaume. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kunisikiza kwa makini uweze kufahamu kwamba ni mbinu gani ambazo unatakiwa kuzitumia ili wakati unapokuwa umemwaga basi uweze kurudia bao nyingine mpaka ziweze kuzidi hata tatu mpaka tano, kutokana na jinsi au kutokana na mbinu ambazo utakuwa unazifuata. Zipo mbinu mbalimbali, lakini nimekusogezea mbinu nne ambazo ni muhimu sana kuweza kuzifuata ili uweze kurudia bao la unapomaliza kumwaga. Lakini kabla ya kuendelea ni kwamba Daima Clinic inasaidia kwa wale ambao wana upungufu wa nguvu za kiume na pia kwa wale ambao wana upungufu wa nguvu za kike. Namaanisha kwamba yule ambaye anawahi kukojoa wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa, na pia yule ambaye anakosa hamu ya kushiriki tendo la ndoa, na pia yule ambaye unapokuwa unafanya mapenzi unakuwa unapata maumivu. Hii itakusaidia sana. Ni shilingi 7,000 utaweza kuipata, utaweza kutumiwa popote pale utapokuwepo. Leo hii nimekusogezea hizi mbinu za kupiga bao tatu wakati wa tendo la ndoa. Jambo la kwanza au mbinu ya kwanza ni kwamba malizaneni ugomvi wenu kabla ya kupanda kitandani ili muweze kushiriki swala la kufanya tendo la ndoa. Kila binadamu wanakosea, eh. Kwa hiyo mnaweza kuwa katika mahusiano, katika ndoa mkawa mmelumbana, lakini wakati unapokuwa unataka kufanya tendo la ndoa, basi jambo la msingi ni kwamba malizaneni ugomvi wenu ili wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa kila mmoja afanye jukumu la kushughulika wakati mnapokuwa mnashiriki swala la kuweza kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba hakikisha mnamaliza ugomvi wenu. Kama mna ugomvi au kama mmenuniana, basi ni vizuri zaidi kumaliza tofauti zenu ili wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa muweze kufurahia zaidi. Na pia jambo la pili ni kwamba, au mbinu ya pili, hakikisha unakunywa maji na pia unakunywa maji na chakula cha kutosha. Yaani vizuri zaidi kabla ya kufanya tendo la ndoa hakikisha umekunywa maji mengi na pia uwe umeshiba, kutokana na jinsi ambavyo utakuwa unashughulika wakati unapokuwa unashiriki katika swala la kuweza kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba kabla ya kuweza kufanya tendo la ndoa hakikisha umekunywa maji mengi na pia umekula chakula cha kutosha, ili wakati unapokuwa na kwenye mtanange muweze kufurahia zaidi na kuweza kurudia bao mbili mpaka nne mpaka tano, kutokana na jinsi ambavyo utakuwa umefuata hizi hatua. Kwa hiyo ukiwa umekula chakula cha kutosha itapelekea muweze kufurahia zaidi wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Na pia mbinu nyingine ni kwamba yaani muandae vya kutosha. Haijalishi mwanamke, haijalishi mwanaume. Hapa namaanisha kwamba mnapokuwa mnaandaana, hakikisha mnaandaana vya kutosha. Hususan wewe mwanaume hakikisha unamwandaa mwanamke vya kutosha, na wewe mwanamke pia hakikisha unamwandaa mwanaume vya kutosha. Hali hiyo itapelekea mwanaume aweze kurudia bao tatu mpaka sita kwa sababu ya jinsi mtapokuwa mmeandaana vya kutosha. Kwa hiyo hakikisha unamwandaa, unampapasa katika sehemu ambazo zinaleta hisia zaidi. Kwa hiyo hali hiyo itapelekea nyote kwa pamoja muweze kupata raha zaidi wakati mnapokuwa mnapapasana. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuweza kufahamu kwamba hii ni mbinu stahiki au ni mbinu ambayo ukiitumia itapelekea kuweza kudumu muda mrefu au kupiga bao zaidi ya tatu wakati mnafanya tendo la ndoa. Na pia jambo lingine au mbinu nyingine ni kwamba akipizi mwache apumzike kidogo na kisha mwandae tena.
Mwanaume anapopizi basi mwache kidogo au amepumzika, mnapiga stori nyingine za hapa na pale za mahusiano au za mapenzi ambazo zitamshawishi pia aweze kupata steam au morali ya kuweza kurudia tendo la ndoa. Kwa hiyo hali hiyo itapelekea pia aweze kurudia bao lingine kutokana na jinsi ambavyo atapagawa zaidi, na pia jinsi ambavyo utakuwa unapiga naye story unamwandaa, basi itapelekea mwanaume kuweza kurudia bao lingine. Kwa hiyo hizo ndizo mbinu ambazo ukizitumia basi itapelekea mwanaume kupiga bao tatu wakati mnapokuwa mnashiriki katika swala la kuweza kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua hivyo. Asante kwa kunisikiliza, na pia kama unahitaji Daima Kileni Tea utaweza kujipatia kwa shilingi 7,000, utatumiwa popote pale utakapo kuwepo. Kwa ushauri zaidi au kwa maoni zaidi utanicheki WhatsApp kwa namba 0713728736, na pia kama uko nje ya Tanzania utaweza kujumlisha 255 713 72 87 36. Na kama ni mara yako ya kwanza kunitazama, bonyeza neno subscribe na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengine wao waweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na tendo la ndoa. Na kama unahitaji kupata video za stori za mapenzi, nitaweza kutumia kwa njia ya WhatsApp, utaweza kujifunza ili uweze kunusuru ndoa yako pamoja na mahusiano yako. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.